Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya wadau huko mtandaoni bwana, wamekuja juu na kuweka wazi kuhusiana na mistake ambayo Mwijaku ameifanya. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba jana tulileta update kuhusiana na jambo ambalo Mwijaku alilifanya. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Mwijaku bwana alikuwa yuko mbugani. Alianza mwaka huu kwa kwenda mbugani kufanya utalii wa ndani kama unavyoelewa, na alienda mpaka katika sehemu ambayo kuna simba wanaishi. Umeona? Na gari ilikuwa imepaki karibu kabisa na simba, na simba huyu alikuwa anaonekana kwa pembeni akiwa amelala. Yeye akaanza kutania kwamba Mwambino amelala, amechoka, anaumwa UTI, ana hela na vitu vingine kama hivyo, kama tunavyofahamu kwamba ni vitu ambavyo huaga anavifanya mara kwa mara. Lakini haikuishia hapo, Mwijaku alikuwa anazungumza, kulikuwa kuna magari matatu pale yamepaki ya watalii, na Mwijaku alikuwa anaongea kwa sauti ya juu sana, kitu ambacho inasemekana kwamba sio sahihi. Mtalii ukiwa mbugani ukaanza kupiga kelele, hususan karibu na wanyama wakali kama hao simba. Umeona? Kwa Mwijaku alikuwa anaongea kwa sauti kubwa sana, ambapo ni kosa kwa mujibu wa utaratibu wa maliasili. Lakini ukiachana na hilo, pia kuna video nyingine kama onyesha Mwijaku akiwa ameshuka kwenye gari la utalii akiwa anasogea kama vile kwa mbali kulikuwa kuna twiga, yeye akawa anasogea, kitu ambacho pia inasemekana pia haikuwa kitu sahihi yeye kufanya. Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao wanafahamu haya mambo wamejitokeza na kukosoa kitu ambacho Mwijaku amekifanya. Hebu sikiliza hapa.
Kuna hii pia video ambayo iko chini hapa inamwonyesha Mwijaku akishuka katika gari la watalii na kuwakaribia wanyama aina ya twiga. Haya ni miongoni katika makosa makubwa sana kwa mtalii kushuka katika gari la utalii na kuwakaribia wanyama sehemu ambayo haina usalama wowote wala hupaswi kushuka. Kunakuwa na wanyama wakali ambao wamejificha, ambao kawaida huwa hawaonekani kwa macho, na ni vipi wakiwa wameukaribia na kuanza kukuletea shida. Lakini pia makosa makubwa ameyafanya tour guide. Tour guide yeyote hapaswi kumpa ruksa mtalii yeyote kushuka sehemu ambapo hapana usalama. Haya ni makosa makubwa. So kama wizara yetu ya utalii na maliasili tunapaswa mlione hili, lakini pia Mwijaku atakiwa kutoa kuomba msamaha pia katika hili ambalo alifanya, kwa sababu ni miongoni katika makosa makubwa sana. Lakini la mwisho pia Mwijaku atakiwa atambue kwamba hayupo juu ya sheria, asiwaongoze tour guide. Yeye anapaswa kuongozwa.
Sasa wewe simama, geukia huko.
Umaarufu wake na ufamasi wake haupaswi kuingia katika majukumu ambayo yeye hana elimu nayo.
Mfano simba hapa anachomoka. Ndugu zangu, are you okay? Simba oya, je, tour guide wote.
Anapaswa kuwasikiliza tour guide wanapoweza kumpa maelekezo namna gani ya kuweza kufanya.
Simba hapa akija kutuvamia, mtaanza kumuokoa nani? Nyie wote. Semeni kweli.
Serikali yetu, waziri wetu mwenye dhamana hii ya maliasili utalii anapaswa pia kutizama na hapaswa pia kuendelea kupaza sauti yake pia kwa hawa watu kama hawa anatakiwa pia kuwajibika.
Wewe naona mdogo wangu nikwambia, yaani hapa likitokea zamana wananiokoa mimi brand. Wewe ufe kwanza. Hii ndio nembo ya taifa. Sasa
Na hata hii kampuni ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya tour guide, hii kampuni ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya kusafirisha wageni ama watalii,
niokoe mimi. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa unatembea na mimi jua janga lolote likitokea, mimi wa kwanza kuokolewa kabla yako. Yaani wewe mfano wewe hapa ndio simba anakuja.
Ya, sasa huku mbele naona jamaa alikuwa amechanganya video ya Mwijaku na yeye wakati anaendelea kutoa maoni yake, kwa hiyo imekuwa kidogo fujo. Lakini at the end of the day nadhani utakuwa umeshaelewa point yake ni kwamba alikuwa anazungumza kwamba mamlaka husika ifanyie kazi kitu ambacho alichokifanya Mwijaku hakikuwa sahihi, inatakiwa itoe elimu na Mwijaku pia aweke wazi kwamba alichokifanya sio sahihi, watu wengine wasije wakafuata.
Elimu ya kujifunza na kupatia elimu tuweze kujua.
Mwambie soma
Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana kiukweli walikuwa hawajapendezwa tokea mwanzoni. Kwa mara ya kwanza kabisa Mwijaku alipopost hii video, watu wengi sana waliona kabisa kwamba haiko sawa. Yaani ni jambo ambalo halijakaa sawa. Kupiga kelele na kwenda mbugani, kutembea kule, kujifanya kama vile James Bond ni jambo ambalo watu wengi sana hawakuwa wamependa. Umeona bwana? Haya, so kuna mtu hapa amesema kwamba bwana jamaa yuko sawa kabisa, mbugani sio Kariakoo, uende ukapige makelele. Kwa mtu mwingine kwamba bwana kiukweli mnatuchosha bwana. Mwijaku sisi tumeshamzoea tabia zake, akili hana timamu. Kwa msaada kwamba kwani yeye ni nani? Kwa msaada kwamba ila Mwijaku bwana ipo siku atakuja kujikanyaga pabaya, yatamkuta mazito. Kwa msaada kwamba bwana kwa hiyo wewe ndo msemaji wa TANAPA. Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa msaada kwamba bwana kama yule anayewaendesha si anajua kabisa sheria, kwa nini walimruhusu ashuke? Hebu tutoleeni makelele. Kwa mtu mwingine anasema bwana absolutely ulichokizungumza ni true. Kwa mtu kwamba bwana hebu watupishe. Kwa mtu kwamba kiukweli huyu jamaa Mwijaku ana kielele mno, mpaka mwaka 2025 mapema yote hii ameshaanza vielele vyake. Kwa mtu kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba anaweza kuwa maarufu kwa watu na sio kwa wanyama.
Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Mwijaku angeliwa tu, maana anajifanya anajua sana mpaka anaboa. Hamna kumshtua ili limkute jambo. Roho mbaya hii sijui nimerithi kutoka wapi, lakini kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Haya, mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa Tanzania naona kwamba wasanii wako juu ya sheria, maana hata mtu akishajisikia tu kutukana anaingia live anatukana vizuri tu, anaendelea na mambo mengine na hakuna chochote kinachomkuta. Kwa mtu anasema Mwijaku alivyo na kielele. Anasema kwamba Mwijaku alivyokuwa na kielele, kiukweli huyo tour guide asingeweza kumzuia. Umeona? Kwa hiyo kuna katika vitu ambavyo huyu jamaa amezungumza, amegusia upande wa kwamba tour guide naye pia ana makosa makubwa sana kumruhusu Mwijaku afanye vile alivyokuwa anavifanya, kupiga makelele na pia vile vile kushuka kwenye gari ya utalii. Sasa wadau hapa wanasema kwamba kwa kielele cha Mwijaku huyo tour guide asingeweza kabisa kumzuia. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Hebu sikiliza hapa fujo za Mwijaku wakati yupo mbugani, kitu ambacho kikaja kikapelekea watu wazungumze haya walioyazungumza.
Hataki kelele. Sasa wewe simama, geukia huku. Mfano simba hapa anachomoka. Ndugu zangu, are you okay? Simba, oya nyie tuangaida wote. Simba hapa akija kutuvamia, mtaanza kumuokoa nani nyie wote hapa? Semeni kweli.
Ah, kwangu mimi lazima niokoe brand kwanza.
Wewe
Nembo ya Tanzania.
Naona mdogo wangu nikwambia, yaani hapa nikitokea zamana wananiokoa mimi brandi, wewe ufe kwanza. Hii ndio nembo ya taifa.
Nembo ya taifa, Mwijaku.
Lazima waniokoe mimi. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa unatembea na mimi jua janga lolote likitokea, mimi wa kwanza kuokolewa kabla yako. Yaani wewe mfano huyu hapa ndio simba anakuja, mnamtupa huyu akaliwe, alafu mimi ndio mnaniokoa. Ndio maana najiachia, ngoja nishuke sasa. Namjua barobaro yuko na DC. Oya, simba huyu hapa.
Mimi namuokoa cameraman.
Mwambino nilimwambia soma, huyu hapo kalala. Mwambino soma, muokoe dada yako anauza vitambaa. Huu mwaka mpya fanya kazi, soma. Kalala. Anafikiri mziki unalipa. Huyu hapo kalala. Ana mbele na nyuma. Mwambino soma. Namwambia kila siku soma, uiokoe familia yako. Tazama.
My friend, drink some water.
Eh, Give me some water.
Maji ni muhimu.
Namjua hapa mzungu ndiye anipa maji.
Anakwambia jau.
Can we go down?
Yes.
Yes, start from you. Line up, we come after you. Okay?
Salamu alaikum bro.
Be careful, I'm also a lion.
Welcome,
Huh?
You good, eh? Jamani, mmoja mwamshe, mbona mnakuwa wanyonge? Be careful. Go down.
I'm also a lion. You be careful.
Mwijaku.
Yes.
Nimekuuza huku jamaa amekufollow ndio maana kusalimu.
Ah, safa.
Eh.
You my brother. How are you?
I'm fine.
You good? I'm coming from Moscow. You?
Alhamdulillah.
MashaAllah, jazakallah khairi. Mabruk, mabruk. هذا من فضل ربي.
Mabruk.
Mabruk. You have been here. من وين انت؟
من المغرب.
من المغرب.
من المغرب.
هلا خلاص مغرب خلاص خلاص خلاص.
المغرب Morocco.
ايه خلاص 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 مغرب مغرب خلاص.
المغرب. خريبكا.
خريب النجوتة خير النخاس النجوتة Morocco. You know انت Morocco nani?
You know
You know Hakim? Hakim?
Hakim?
Yes, I'm a good friend of Hakim.
Hakim Ziyech.
Hakim تعدد دحاش. مبروك.
تعرف حكيم؟
Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.